Haya wadau, mmeiona hii nyumba? Hii nyumba inauzwa. Hili ni jiko. Hapa tumeingia jikoni. Alafu hii ni store kama inavyoonekana. Alafu hii ni corridor ambao upande wa pili imezibwa, amejaribu kukata kwa ajili ya kuweka wapangaji. Hichi ni chumba master. Umeona? Kwa upande huu na upande mwingine wa pili nao uko hivi hivi, una sebule, una jiko, una chumba, yani chumba kimoja na chumba kingine ni master. Umeona? Hii nyumba inauzwa, iko Kimara Suka Golani. Nakuletea mazingira ya nje kama inavyoonekana. Majirani kama wanavyoonekana hivi. Nyumba yenyewe ni hii hapa. Umeona? Hii nyumba inauzwa, iko Kimara Suka Golani. Almost ni nyumba ya vyumba vitatu kulala, kimoja master, sebule, jiko, choo na kadhalika. Lakini mwenyewe ameamua kuigawa, ameigawa partition mbili kwa sababu alikuwa anahitaji kuweka mpangaji, lakini bado iko sokoni inauzwa. Unaweza ukaja ukaamua kutoa ile partition ukaiweka kama ilivyo. Barabara yake ndio hii ya mtaa kama inavyoonekana. Barabara ni hiyo safi kabisa, majirani wale kama wanavyoonekana, na nyumba yenyewe ni hii hapa. Umeona nyumba ni hiyo hapo. Unaona nyumba ya kisasa, eneo lake lina almost square mita 600 na kutoka Morogoro Road mpaka kwenye nyumba ni kilomita 3. Unaona nyumba ni hii hapa kama unavyoiona, ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja master, sebule, jiko, choo na choo public na store iko ndani, ila kwa sasa hivi amefanya partition mbili. Kwa hiyo mtu akichukua anaweza akarudishia partition kama kawaida. Bei ni karibu na bure. Bei nitakuandikia ni karibu na bure. Karibu sana mdau wangu, karibu sana mdau wangu, karibu. Eneo lake ni square mita 600. Eneo square mita 600 ni kubwa kabisa. Karibuni wadau.